Zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka kuwaarifu kuwa kesho na kesho kutwa, yani wasanii wenu wakubwa wote mnaojua wamelipwa, unaambiwa mamilioni kwa mamilioni. Kesho na kesho kutwa wanakuja kuflood social media na message za hakuna maandamano. Kesho na kesho kutwa wasanii wote kesho na kesho kutwa wana flood, alafu wakisha flood social media ndio mitandao inazimwa. Kwa hiyo message ya mwisho kwa Tanzania, yani ile trending ya mwisho kwenye social media itakuwa ni hawa wasanii wao wakubwa kusema hakuna maandamano, hakuna watu kuandamana, tuna tiki sijui nini nini nini. Sasa wito wangu kwenu wa Tanzania, msiwape trending hao, msiripost hata kama mnataka kuwatukana kina Sativa kina nani, msiwapost. Yani acheni wapostiwe huko kwenye page za kina Millard, hizo page sio za umbea ambazo wamezilipia, wapostiwe huko. Nyinyi wananchi, hata kama mnataka kuwatukana, yani hata mkiweza hizo posti zinazo wapost, jaribuni msiengage, yani msizitrendishe, yani ziacheni ziishie huko and block them. Alafu moja ya message wanazokuja nazo, although ni kwamba msiandamane, pia wanakuja na kuniattack mimi, sijui Mange anafanya hivi because of this, Mange anafanya hivi because of that. Ah, to the stupid. Who cares? Sababu yangu mimi ya kufanya hivi. Who cares? Sijui nimelipwa sijui na tajiri gani, sijui sababu nimefungiwa sijui account na nani, sijui kwa sababu nataka app yangu. It doesn't matter. Mimi nafanya hii kwa sababu gani? Nyinyi kama mnataka kuwa convince wa Tanzania wasinisikilize, njooni na facts. Kwa mfano, mnawaambia lile gari la Abduli aloposti Mange akasema la Abduli hii plate number hii ni uongo. Plate number ya ukweli ni hii hapa, mimi ninayo, ukweli ni huu. Hivi ndio vitu. Hey, ile picha aloposti Mange kwamba sijui gari la Elvis, sijui nyumba ya Elvis, ile ni AI katengeneza ile picha ka edit. Hivyo ndio vitu mtawaconvince wa Tanzania. Njoo na facts. Sio Mange anafanya kwa ajili ya who cares, mimi nafanya kwa ajili gani? Nani anajali? Who cares? What matters is anawaambia Watanzania ukweli au uongo. Hicho ndio kinachomata. Hicho ndio kinata, anaongea ukweli au uongo, sio anaongea kwa sababu gani. Kila mtu duniani akifanya kitu kuna sababu anakifanya. At this point it doesn't matter mimi nafanya sababu gani, ni ukweli au ni uongo. Njooni mrefute facts. Anyway, kesho naomba tuwapotezea umbwa. Tarehe 29 nchi inakombolewa hii. Nchi inakombolewa hii. Na ikishakombolewa, sio wasanii. Da.